Kupitia ziara yetu hii tumeweza kuona changamoto mbalimbali ambazo wamekumbana nazo Watanzania. Tumeweza kushuhudia maisha ya Tanzania yakizidi kuwa ambayo hayana uhakika wao ya kesho. Tumeweza kuona changamoto wanazokumbana nazo vijana, changamoto ya kilimo. Tukiwa mkoa wa Simiyu tuliweza kushuhudia changamoto wakikumbana nazo vijana kwenye zao la pamba, zao ambalo ndo limekuwa likisaidia kuwawezesha uchumi vijana pamoja na wananchi wa mkoa wa Simiyu. Kupitia pamba tumeweza kuona jinsi ambavyo anguko la bei ya pamba kutoka shilingi 2000 mpaka shilingi 1060 likileta shida na kutohakikisha kwamba Wanasimiyu wanaishi katika maisha ambayo ni stahiki. Changamoto ni nyingi sana ambazo wanakumbana nazo wananchi wa kanda ya Ziwa. Tumeweza kushuhudia changamoto ya kukosekana kwa maji safi na salama. Hili tumeliona hasa katika mikoa ya Mara. Tumeweza kuona kuna majimbo ambayo miaka na miaka hayana miundombinu ya kupata maji safi na salama, na wamekuwa wakitumia maji kutoka Ziwa Victoria, maji ambayo sio safi na salama na ambayo yamekuwa yakiwapelekea magonjwa mengi ikiwemo kipindupindu, na mwisho wa siku wananchi hao wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kukosa maji safi na salama. Lakini changamoto tulizokumbana nazo ambazo tumeona kupambana nazo Watanzania kwenye kanda hii ya Ziwa ni pamoja na changamoto ya ukosefu wa huduma bora za afya. Tumeweza kuona kwenye majimbo tumepokea changamoto mbalimbali kwamba tumeona kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakipoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma rafiki ya afya. Hospitali zimekosa uhakika wa uwepo wa madaktari, hospitali zimekosa uhakika wa uwepo wa madawa. Tumeweza kuona changamoto nyingine wanazokumbana nazo ni kutakiwa kwa wananchi kuweza kununua dawa katika maduka ambayo sio hospitali, dawa ambazo zinauzwa kwa gharama kubwa, na hivyo kupelekea maisha ya Watanzania wa kanda ya Ziwa kutokuwa ya uhakika yao ya kesho. Serikali ya CCM imekuwa ikisisitiza kwamba huduma bora, huduma za afya kwa watoto wadogo na wajawazito ni bure, lakini hilo hatukuliona katika ziara yetu ambayo tumetembelea kanda ya Ziwa.
Na maji, mimi nimesema mara nyingi, kama kuna eneo lilistahili kuwa na maji ya uhakika ni eneo la kanda ya Ziwa. Na mimi ingawa naamini Tanzania ni moja, lakini huwa sikubali maji yatoke Ziwa Victoria yaende mpaka Tabora, na sasa wanataka kuyapeleka mpaka Dodoma, alafu watu wanaozunguka Ziwa Victoria maji yao ni ya kubipu. Hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa hilo ni jambo ambalo linahitaji hapatikane mtu aseme ukweli, asimame imara, ili serikali ijue haki ya maji ya Ziwa Victoria ni ya Tanzania nzima, lakini miradi mikubwa na ya uhakika ya maji inapaswa kwanza kuzunguka maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria kwanza.